Sababu tunataka tumchukue mtu chini kuja juu, kama mtu wa Ibra. Hatupende kuchukua watu ambao tayari midananda imeshapita.
Yaani bora mwanze na dogo aliyoko chini kuliko ambaye tayari yupo kwenye game.
Wanakwambia kuanza mwanzo sio ujinga.
Okay. Doto Magari anaweza kasemaje? Doto Magari.
Atataka nini? Si hela tu. Sisi tunampa hela. Kwani Doto Magari pesa anatengeza biashara wala anatengeza nini? Pale Doto Magari anatengeza hela baadaye. Kwani ana akili? Pale Doto Magari amwaga hela. Anamnunulia nguo, viatu, simu, analala kwake, vyakula, nini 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 nini. Yaani kila kitu cha Rema ni mfuko wa Doto Magari. Maana yake ni biashara.
Tumeona baadhi ya wasanii ama vijana muda mwingi wanafeli kwenye swala zima la kusaini mikataba. Vipi kwa Dogo Rema, dogo azingatie nini? Maana yasije yakatokea yale ambayo wengi waliondoka na wakalalamika.
Kwani Konde Gang kuna msanii aliyotoka akatozwa hela?
Ni malalamiko tu.
Malalamiko tu, sio hela. Sasa malalamiko yana faida gani zaidi ya hela? Sisi tunasamehe kila kitu. Samehe mara saba, biashara imeisha. Au sio bana? Kwa hiyo Dogo Rema naye akija atakuja kuchukua nyota, jina, akipata mpunga naye akiona ile anastahili kuondoka, family life, tunachukua mwingine, Mwenyezi Mungu atatulipa.
Labda wale wasanii walioondoka kwenye gang huenda wakajisikiaje?
Wajisikia vipi? Kwani si wameondoka wenyewe? Au wameondoka wenyewe na Konde Gang inaendelea kusurvive na tunaendelea kula kuku kwa mlija kama kawaida. Wao wanapigwa na vumbi huko mpaka sasa hivi. Konde Gang bado iko pale pale inaendelea kuhit na magoma yanatoka kama kawaida, afu mambo ni blue blue. Kwa hiyo wakijisikia vibaya sawa, wakijisikia vizuri family life watajua wenyewe na maisha yao. Mziki wa Bongo Flava unataka uchachuke kama ndimu. Yule msanii yule ndani ya mwaka huu kisha pap. Na Doto Magari kwa Doto Magari anavyojua kumsupport yule dogo, amempa hadi Subaru ya kutembelea. Sasa mziki unataka mambo yale. Hata kama usijue utajua tu. Ana Subaru amepewa anatembelea. Haya, ukimwona yule amefungua hivi na Subaru akishuka, hujampa heshima.
Dogo huyo.
Mimi mwenyewe nampa respect. Safi kabisa. Doto mpaka Dogo Rema. Mungu awabariki sana.
Namna ya uimbaji wake, zile namna yani matamshi yake ni
Yeye namna uimbaji wake, matamshi yake ni wa kipekee kabisa kama Rema. Yaani kama yani Dogo amejitofautisha kati ya wasanii wa Bongo Flava na yeye. Si ndio maana amekuwa bap chapu hivi mmemuona? Doto Magari hajatumia nguvu nyingi pale. Sijui studio hii, sijui amempromote Instagram, akamtafutia kina Nandy, akamtafutia kina Bidnazo, amemshikashika mara na Stukizi, mara sijui akina Chino wana maana wanamzungumzia chuo kwa chuo. Baila baila watu haya. Safi kabisa. Mimi napenda mafanikio kama mimi napenda kijana mwenzangu awe na mafanikio. Lakini mafanikio yako yasiwe tu na pinda pinda. Napenda kama vile yamenyooka. Hawana mambo mengi, asubuhi wanapiga na video. Unaona? Anakula kuku na kitumbua. Anakula wali na yani hawapretend maisha. Na naona dogo ametoboa. Mungu akipanga amepanga bro. Yes.
unafahamu kabisa kwamba muziki wa Tanzania ni muziki ambao una mchuano mkali kweli kweli. Ukienda huko Dogo Pateni, ukienda huko kuna Dogo nani, Dogo Sergeant, ukienda huko si kuna nani, kuna nani, kuna nani, madogo ni wengi, wasanii wengine yani wakubwa ni wengi. Mchuano huu bwana mdogo amejipangaje kwa mtazamo wako unavyomuona? Na game hii ni kubwa.
Sioni kama kuna vita kubwa kama yuko mikononi mwa Doto Magari, kwa sababu Doto Magari vita zote kashapita. Yaani kama ingekuwa vita kubwa kwake angekuwa yeye kama yeye, sawa, na management ambayo hatuijui. Lakini kumbuka mtu amekamatwa na nani? Doto Magari, mama Kizimkazi mwenyewe anasema. Si ndio baba? Sioni kama kuna ugumu wote. Kwani Dogo Paten nikakamatwa na nani? Nyimbo moja tuna Zuchu, kaenda mjini. Sergeant ngoma moja tuna Chino Wanaman, kaenda mjini. Si ndio baba? Sasa huyu hapa yuko peke yake mle ndani. Hana collab. Je, akipiga collab moja na msanii yoyote hajaondoka?
Sema dogo anavaa mabwanga makubwa sana huyu.
Na ndo pigo za wasanii sasa hivi, zile ndo swaga za wasanii. Mambo ya modo modo tuachie watu wa kike sasa hivi. Sasa hivi ni mwendo wa mabwanga tu mwanzo mwanzo. Kwanza ukipiga bwanga ndo kishikwambi. Unakuwa Mnyamwezi na oh, ni Mnyamwezi mbele uko nakupigia modo modo ovyo ovyo. Wanakupigia vibwanga laba kali, Jordan kali au sio bana? Kwa sababu bwanga lazima wana Air Force au Jordan ya kukaa juu pa ili isichafuke na vumbi. Yes, kwa hiyo dogo mimi kuanzia mavazi yake, style yake, mienendo yake kwangu mimi shout out. Namkubali kutokana na jinsi gani anavyojitafuta. Yes, dogo ametoka maisha ya chini na analazimisha kutafuta game na game kaipata na ametoboa. Kwangu mimi big up. Wala siwezi kusema eti kuna hivi. No. Mimi kwanza Dogo Paten, Sergeant mpaka huyu. Wote kwangu mimi big up. Hata juzi interview za wale vilaza wale nimezisikiza. Sio bana? Yaani tukiwa na watoto wadogo kama hao, hizi ni chachu za muziki wa Bongo Flava wa baadaye.
Sasa tunavyoanza kuwafunika funika vivuli vyeusi kabla ya vyeupe, hai make sense kwenye maisha. Wale watangazaji wote wametimuliwa. Wale waandishi walifanya kitu kidogo cha ambacho sio kizuri. Kwa sababu gani? Yeye akaturudisha nyuma akasema kwamba mimi kipindi hicho naimba muziki natoka nilikuwa nakutana, yani nikipigiwa simu kwamba na Salama Jabiri kuna interview. Yani usiku hata mapigo ya moyo nyumbani, yani anakuwa hivi. Yani ninajiuliza naenda kujibu kitu gani? Kwa sababu nikiangalia IQ ya yule mtu anayeniuliza mimi maswali na mimi jinsi nitavyomjibu ni vitu viwili tofauti. Lakini mwenyewe anakuambia kabisa akiniuliza swali akiwa anacheka cheka anajua kabisa kwamba hili swali sio uzani wake au sio uzito wake.
Change gear.
Ana change gear pale anapocheka, hapana, anakupa swali kabla hujamaliza kucheka unajibu.
Nakupa swali level yako.
Hiyo ndo mwandishi bora. Na ndio maana Salama anawahoji watu wazito kwa sababu IQ yake ku. Sasa vile vilaza vinamhoji yule. Alafu na interview moja, kuna dogo mmoja naye katoa jibu moja akamwambia, sasa wewe mwandishi unamuuliza Dogo Paten masuala ya shule, hilo baraza la mitihani. Si dogo nani unamuita? Nikasema sasa hawa ndio watakiwa wakutane na waandishi vilaza, ndio wakutane, yani wakutane na majibu kama hayo. Na uzuri wake Dogo Paten na udogo wake wote, kichwa chake inafanya kazi kwenye kujibu. Unasoma? Haya. Unaweza kumpigia Zuchu sasa. Naanzaje kumpigia Zuchu wakati mimi nipo kwenye kipindi na nyie? Kama Zuchu kuna bibi wake huko na sijampa taarifa, sijagombana naye. Akawahoji pale. Siwezi kumpigia Zuchu kisa nyinyi mnataka nimpigie Zuchu. Safi kabisa. Wale wamekasirika na mengi kwa sababu dogo alikuwa anajibu yani kiadabu. Sasa unaanzaje kumpigia Zuchu? Yaani sasa hapana vipi? Hebu mpigie Harmonize. Sasa nimpigie Harmonize mimi sasa hivi nini? Mimi najua yuko wapi. Nimemwandaa. Hayo mambo ya Shilawadu anaandaana. Si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi Dogo Paten umetisha. Dogo Sergeant umetisha. Na huyu Dogo Lema mmetisha. Yaani msikubali kuyumbishwa na maswali ya waandishi. Ukiona mwandishi muelewi, yani kibidi mwambie bana no comment, pita hivi ili usijazejaze ushuzi mitandaoni. Sababu mnaonekana hamna adabu, hamna heshima. No, kila mmoja anajibu vile. Na ndio maana mimi nikachukua interview ya Harmonize, bosi wangu wa zamani, kipindi kwa uchafuni, alikuwa anahojiwa na Millard Ayo kuhusu masuala ya shule. Mbona Harmonize alijibu?
Ukaishia kumpiga.
Harmonize alijibu vizuri kwa sababu inategemea na huyo mtu yuko tayari kujibu au la. Sasa Harmonize kile kipindi anajibu kashajipata. Sasa hata kama alikwambia mimi shada saa 7 madola anaongea hapo utaongea nini? Sasa Dogo Paten bado anakwambia. Anakwambia kabisa, mwandishi unamuuliza pesa yako ya mwisho ukamata begani. Yaani kwenye show. No, pesa yako nini? Pesa yako ya mwisho ukamata begani. Anaomba taifa 50 sijakamata. Kweli anambia yeah. Sasa niwaambieni, kwenu niwaambie milioni 5. Mimi kitu cha kwanza nilichokipata kwenye maisha yangu ni umaarufu. Anamjibu mwandishi. Mwandishi anaona kama anamletea dharau. Kumbe hapana, anamjibu kutokana na swali ulomuuliza. Yes, kwa hiyo waandishi muwe watu ambao wenye mifano mnavyoenda kuwahoji watu. Mwingine kashavurugwa. Wewe unamhoji kitu cha kijinga anaanza kutukana mitandaoni, inaonekana wewe na yeye wote tangalila. Angalia attention ya mtu, idea ya mtu, mawazo yake, kaamkaje, yukoje. Sio unakurupuka tu bana yeye. Mungu anakuta tayari kashavurugwa huko. Na maisha na makodi, mambo kibao. Wewe unakuja kumuuliza maswali yako ajabu ajabu. Lazima akujibu anavyotaka yeye.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.